Nyingine, lakini katika halmashauri ya Chato kwa miaka hii 3 mpaka 4 hali imekuwa ngumu sana kwa ajili ya wanafunzi kuongezeka, na kama mnavyoona miundombinu yote toka tumepitia toka asubuhi, darasa linakuwa na watoto 100 mpaka 150 mpaka 200. Lakini jambo jingine kubwa ni kwamba halmashauri ya Chato imefanya kazi kubwa sana. Ni halmashauri pekee ambayo imeanzisha viwanda vya ufyatuaji matofali, na kwa namna hiyo basi darasa halmashauri ya Chato ilikuwa likijengwa kwa milioni 20, lakini kwa viwanda hivi tunaenda kutegemea kupunguza gharama hiyo mpaka milioni 10. Kwa hiyo serikali kwa kutoa ruzuku yake na ruzuku inayotolewa kwa halmashauri, tutakuwa na uwezo wa kujenga madarasa mengi zaidi. Kwa hili ni jambo kubwa, na nimemwelekeza RIO watu wakurugenzi wengine wa halmashauri nyingine waje kusoma hapa Chato jinsi gani tunaweza kupunguza gharama za ujenzi wa miundombinu, kwa sababu kwa hali ilivyo sasa hivi ni lazima kila mwezi tujenge angalau madarasa 20 au 30 ili tuweze kukabili ongezeko kubwa la wanafunzi hao. Kwa tumeangalia na tumeona mwaka huu mpaka sasa hivi taarifa zinaonyesha kwamba tuna shule karibu 22 za sekondari ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali ambazo tunaenda kuzifanyia kazi, lakini kuna shule nyingine za primary bado halmashauri inajenga na serikali haitaacha kuunga mkono kama halmashauri nyingine kuhakikisha kwamba tunakamilisha miundombinu hiyo.